Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wapenzi wa Islam na ndugu zetu ambao sio Waislamu, tunawakaribisha tena katika hii programu yetu ya simulizi ya baadhi waliosilimu. Leo hii tukiwa katika mji wa Siaya, nadhani Siaya ustadhi ni Kisumu County, ndio? Oh, Siaya County. Kumbe Siaya tuko katika mji wa Siaya County, tunawakaribisha kabisa. Tuko headquarter ustadhi kama anavyonielezea, na kwa upande wangu wa kulia niko na ustadhi wangu. Hebu tufahamishe jina lako ni nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurrahman Ali Oduor Obuor.
Mashaallah, huyo ni Abdurrahman, jazakallahu khair. Na mkono wangu wa kushoto tuko na Habib Imam wa msikiti wetu huu wa Siaya. Hebu tufahamishe majina yako ustadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Oluoch Otieno.
Jazakallahu khair. Bila kupoteza wakati, kama nilivyoelezea, hii ni simulizi ya baadhi ya waliosilimu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Quran, na utakapowaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, basi ufanye tasbih ama umuombe Mwenyezi Mungu msamaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa kusamehe. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ndugu yangu Abdurrahman, karibu sana katika programu yetu, na hii programu yetu huwa tunazungumza na baadhi ya ndugu zetu ambazo waliosilimu, watupatie historia yao kabla hawajasilimu na baada ya kusilimu. Kwa hivyo ndugu yangu, karibu kabisa na usihofie. Hii ni program ambayo inasaidia wale ndugu zetu ambao pengine ni waoga kuingia katika Uislamu, ama pengine mtu amesilimu lakini bado ako na uoga. Kwa hivyo inamsaidia kuona pengine kama wewe si ni Mjaluo, naam, wewe ni Mjaluo kikabila, mashallah. Kwa hivyo itasaidia Mjaluo pengine ama kabila ingine kuona ya kwamba, maana kuna baadhi ya watu wanasema Uislamu ni dini ya Wasomali, wengine wanasema Uislamu ustadhi ni dini ya Waswahili, wengine wanasema ni dini ya Waarabu. Kwa hivyo Sheikh wangu, ningeanza kabla ya Uislamu ulikuwa unaitwa jina gani?
Kabla sijasilimu nilikuwa naitwa Henry Oduor Owuor.
Naam.
Naam.
Ulikuwa unaenda kanisa gani ndugu yangu?
Mimi nilikuwa naenda kwa kanisa la Catholic.
Kanisa la Katoliki.
Naam.
Na nikuulize tu kwa uchache, nini ambacho kilikupendeza mpaka ukaingia katika Uislamu?
Wallahi nikisema ilinipendeza, wakati nilikuwa shuleni mimi nilikuwa adui ya Waislamu. Mimi tukisoma shuleni, nimesoma Nairobi.
Naam.
Tulikuwa tunapatana na Waislamu, nilikuwa nimechukia.
Naam.
Lakini ilikuwa ni kama miujiza ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilipotoka pale, Nimesilimu hapa kwa huu msikiti wa Siaya Jamia Mosque.
Naam. Jamia Mosque.
So, nimesilimu kidogo, wazazi walishtuka, lakini nashukuru alhamdulillah, mpaka saizi wameridhia kwamba mimi ni Muislamu.
Naam. Naam.
Na nashukuru jinsi nilivyokuwa katika Uislamu.
Naam.
Mambo yangu sema tu yani mambo ni mepesi, Alhamdulillah, mambo ni mepesi.
Alhamdulillah. Mashallah.
Naam.
Sasa ningependa kukuuliza, maana unajua katika comments watu watauliza hasa ni nini kabla hujakuwa Muislamu kilifanya ukawa unachukia Waislamu sana, pengine kuna kitu ambacho Waislamu wanafanya ambacho ulikichukia ili wajirekebishe, pengine ndugu yangu.
Naam.
Naam.
Kabla sijasilimu, hiyo enzi, hiyo vita ya Palestine na Israel ilikuwa imewaka moto sana.
Naam.
So mimi nilikuwa nashabikia Israel.
Israel.
Nikisikia Israel imepiga Palestine, nafurahia sana, ni kama mimi ndio niko pale ndani.
Naam. Naam.
Alafu tena kwenye wakati kabla sijasilimu au magaidi walivamia ile hoteli ilikuwa Mombasa.
Mombasa, naam.
Wakati walipovamia kidogo sikufurahia, nasema kwani hii dini ya Uislamu mbona ni dini tu ya uuaji? Al-Shabaab pia imeingia ndani, Al-Qaeda imeingia.
Naam.
Lakini vile muda ilikuwa unaenda, mimi hakuna mtu alikuja kuniambia ati kuwa Muislamu utafanya kadha, utapata kadha wa kadha.
Naam.
Wakati wake ulipofika aliongoza nikasilimu.
Akakuongoza. Naam. Mm.
Yale ni vikundi tu kama vikundi vingine katika Ukristo, tukitangaza tukisema kama ya Mungiki, ile ya Ten Commandments ya Uganda, nikapata ni vikundi tu, si mambo na dini.
Mm. Yeah. Naam. Naam. Naam.
So wakati niliposilimu nienda kwa ustadhi wangu, nijaribu kufuatilia kujua mengi kuliko kuhusu haya vikundi.
Mhm. Naam. Naam.
Akaniambia vikundi ni vikundi tu kama vikundi vingine, lakini hawapiganii mambo na dini.
Mhm. Mashallah.
Niposilimu wallahi pia nimepata hizo vikundi ni vikundi tu kama hizo vikundi vingine.
Za kawaida tu.
Yeah.
Naam, shukran sana ndugu yangu. Umeniambia Abdurrahman.
Naam.
Sasa kabla haujakuwa Muislamu, pengine ulikuwa unajihusisha na mambo mabaya, pengine ya mihadarati ama mambo mengine mabaya, ndugu yangu.
Okay, mimi kabla sijasilimu sikuwa najihusisha kwa mambo na madawa ya kulevya.
Naam. Naam.
Ile tu nilikuwa rafu.
Rafu sana.
Nilikuwa rafu.
Mm.
Mwanaume mwenzangu tukikutana hivi alafu kidogo kidogo tu atajua huyu ni fulani.
Mkikosana kidogo ni 1 2 3. Naam. Naam.
Lakini wakati niliposilimu, yeah, okay, mwanzo mwanzo akanifanya kwa sababu nimesilimu, mtu anakuja na zile jokes,
Naam. Mm. Naam. Naam.
kwamba sijui Waislamu hamkuli nguruwe, ilikula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napata inaniingia sana.
Naam. Mhm. Inauma.
Hamkuli umbwa, sijui kuna wakati Waislamu walienda mahali wakakula bila kutoa dua.
Naam.
Yesu alipokuja vile alitoa dua, mbwa ikaamka ikakimbia.
Naam. Mhm. Ndio.
Sasa nikawa napata inaniingia sana kwa uchungu hapo, mkono ilikuwa inatembea.
Naam.
Lakini nikakuja sasa, wakanizoea, hizo jokes zikaisha, alhamdulillah.
Zikaisha. So sasa wewe mwenyewe kujiangalia nafsi yako, maana Allah anasema bali insanu ala nafsihi basira. Wewe mwenyewe katika nafsi yako umeona kwamba kuna utofauti kati yako wewe na kabla haujasilimu, si ni kweli ndugu yangu?
Kubwa kubwa kabisa.
Kubwa kabisa. Mashaallah, Allah azidi kukuongoza.
Amin.
Kwa sababu ya wakati na ndugu yangu narudi kazi, ningependa nikupatie nafasi ili uweze ukashughulike na shughuli zako za kutafutia watoto. Pengine kabla hatujamalizia, kwa wale Waislamu wanakutazama, je, ungependa kuambia nini?
Naam. Naam. Mimi jambo ambalo naweza kuambia Waislamu ambao wananitazama, Uislamu ndio dini ya haki. Uislamu ndio dini ya kipekee. Hayo mengine ambayo tunafuatilia tunaangalia angalia sio dini. Hiyo ndio jambo naweza kuambia. Na Uislamu ni dini moja nyepesi sana. Mambo unasikia unaambiwa haramu iko wazi na halali iko wazi.
Na hali iko wazi, mashallah.
Sasa haufinyiki vile.
Mashallah.
Naam.
Jambo lingine nikimalizia, pengine wazazi wako baada ya kusilimu mpaka sasa umekaa nao, wana comment nini pengine kuhusiana na wewe kuwa Muislamu?
Wakati niliposilimu
Naam.
mwanzo mwanzo mwezi wa kwanza na wa pili walikuwa wanapata ugumu, hata tukizungumza ilikuwa ni ngumu sana, walakini wameona jinsi nilivyo, wakakuja wakagundua kwamba Uislamu pia ni dini, ingawa wao bado ni Wakristo, lakini naishi nao pamoja, ni wazazi wangu na wameridhia sasa hivi, kwa sababu ile jina nilikuwa natumia zamani siku hizi hawaniiti nalo tena, waniita na jina ya Ali.
Naam. Naam. Ngumu sana. Mm. Mm. Mhm. Mm. Ni dini. Mhm. Naam. Naam. Mashallah. Naam. Wanakuita Ali, mashallah.
So mimi wanafurahia sana.
Haya, inshallah.
So hata kama kuna kitu inafanyika nyumbani, niseme mathalan kuchinja, hawawezi wakachinja.
Mhm. Mhm.
Kama atakwenda mbali, mpaka niulize unaenda mbali utarudi saa ngapi?
Mpaka wewe uwe.
Naambia okay, kabla hujaenda sasa chinja, alafu ndio uende utakuja ukule. So
Mashallah. Sawa, jazakallahu khair ustadh. Na pengine katika familia yako wewe ndio Muislamu peke yake ama kuna Waislamu wengine?
kwa familia yangu okay, familia ya wazazi wangu tuko watu 14.
Mhm. 14.
Mimi ndio first born.
Naam.
Mimi nimesilimu, nimeoa binti alisilimu.
Mm. Mashallah.
Hizi tuko na watoto alhamdulillah.
Sawa sawa, shukran, jazakallahu khair.
Afwan.
Allah akulipe, Allah awaongoze wazazi wako palipo na shida, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi insha Allah.
Amin, amin. Allahumma amin. Amin, amin.
Mungu atie baraka kwa vile umetupatia wakati wako, ni wakati wa kazi, lakini umesema fi sabilillah, kwa ajili ya Allah utakuja ututolee simulizi yako.
Amin. Amin. Naam.
Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala akulipe wewe na akuongoze wazazi wako insha Allah.
Inshallah. Sote inshallah.
Shukran, jazakallahu khair.
Afwan, afwan.
Afwan minkum. Naam, huyo alikuwa Abdurrahman Ametuelezea simulizi zake vizuri kabisa. Tunaingia kwa ustadhi wetu hapo, namuona ndio imamu wetu na ndio imamu wetu na ndio shekh wetu, yaani ndio kiongozi wetu wa msikiti huu wa Siaya. Sheikh, kabla haujasilimu ndugu yangu, ulikuwa unaitwa nani?
Bismillahi rahmani rahim. Mimi majina zangu nilikuwa naitwa Kennedy Oluoch Otieno.
Kenneth Oluoch Otieno. Naam, kabla haujasilimu ulikuwa unaitwa Kenneth Oluoch Otieno. Ulikuwa unaenda kanisa gani pengine kabla haujasilimu?
Mimi kanisa langu hasa ni Katoliki.
Ilikuwa ni Katoliki. Naam. Haya, kwa hivyo kanisa yako ilikuwa ni kanisa ya Katoliki.
Naam, mimi nilikuwa Mkatoliki.
Mashallah. So baada ya kusilimu ulihubiriwa ama uliingiaje katika Uislamu?
Nauliza baada ama kabla ya kusilimu?
Baada ya kusilimu, yani ni nini kilikupendeza mpaka ukaingia katika Uislamu?
Nikiwapatia historia yangu na kusilimu kwangu, mimi mwenyewe nimezaliwa na wazazi walikuwa ni Wakatoliki hao, na mimi nimelelewa, wazazi walikuwa, lakini nimelelewa na nyanyangu, na nyanya alikuwa anapenda zaidi kwenda kanisa hiyo ya Katoliki. Pia mimi akanionyesha njia hiyo, nikaenda hiyo njia mpaka sijui tunahitaji kupokea, sijui nikafika hiyo kiwango. Nimeisoma kiasi hiyo hiyo Katoliki. Sasa baada ya kuisoma, nilikuwa mimi mwenyewe ni mtu mpenda dini kivyangu. Sasa hiyo ilikuwa nifanya saa zote naenda kanisani, nafanya vile inavyofaa kufanywa kule kanisani. Lakini sasa nilipokuwa shuleni katika hali ya kusoma hii primary school, tukafikia darasa kama la 5 na 6 hivi. Najua mimi ni mzee sasa, wakati ule nilikuwa tunasoma vitu vingi kama historia na nini. Sasa hiyo historia ndio tulikuwa tumesoma historia ya huyu, historia ya Uislamu kwa ujumla, tuseme Muhammad alikuwa ni nani, alizaliwa wapi, habari za pilgrimage, vitu kama hivyo. Kulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Bwana Masinde kutoka huko Kakamega. Alikuwa anasomesha huko, alikuwa anasomesha hizo sana. Sasa hapo nikaanza kufurahishwa nikiwa darasa la 6. Lakini kwa sababu Uislamu hauko huku kwetu, nilikuwa nimefurahishwa tu na hiyo mafunzo yake tu kuhusiana na huyo na hiyo vile alikuwa anatufundisha. Sasa ikafikia sasa, baada ya kukamilisha darasa la 8 nikaenda Nairobi katika maisha nikiwa mdogo kama miaka 14 5 hivi. Ndio sasa nikaanza kusikia habari ya Uislamu na kuona Waislamu, mimi nikawa napendezwa nayo, lakini bado sikuwa ningeweza kusilimu kwa sababu bado nilikuwa mchanga kabisa. Sasa mwisho nikikurudi huku nyumbani kwetu nako, tukiwacha nyanya, wazazi wangu wako, lakini wamejazwa na mihadarati, pombe. Hiyo ndio kazi sana nyumbani, hiyo ndio kazi tulikuwa tukifanya sana. Hata mimi nilikuwa sasa lazima nifanye hiyo kazi kwa sababu niko na wazazi na lazima tujitafutie, na hiyo ndio njia peke yake. Sasa hivyo nikaendelea. Sasa ikafikia sasa nimefikisha umri kama miaka 20, naenda Nairobi, narudi shughuli zangu Nairobi, kwa sababu maisha ya huku sijiwezi, wazazi hawajiwezi, mimi sijiwezi. Sasa lazima nijitafutie mimi mwenyewe ili nipate kula, lakini pia siwezi nikaishi nyumbani huku na wazazi. Mimi naishi Nairobi kivyangu tu kule. Huko ndiko nikapatana tena na Waislamu wengine wengi zaidi, nikajaribu kupendezwa na hali yao, lakini tayari nilikuwa nimeshapendezwa. Sasa kila mtu nilikuwa namtangazia tu mimi nataka kuwa Muislamu, wengine pia nawadanganya kwamba mimi ni Muislamu, lakini hali sijakuwa Muislamu. Wengine tumekuwa nao wakaanza kunibandika majina za Kiislamu kwa sababu ya kule mimi kusupport Uislamu kivyangu, lakini sijakuwa Muislamu.
Saa hizo baada ya kazi tunafanya biashara na wengine, na baada ya kazi tunaingia mara pombe mara nini vitu kama hivyo, lakini wananipatia majina za Kiislamu. Ikaenda hivyo. Sasa nilipokuwa kama miaka 23, 24 hivi, nikaamua wakati mmoja, bado naishi na ami wangu, ndugu ya babangu, yeye ni Mlegio Maria, wanajaribu kunivutia katika hiyo, lakini sikuwa nafurahishwa, sikuwa naona kitu, nilikuwa naona naidharau tu vile iko, kwa sababu ni watu ninalelewa nao, najua udhaifu wao na nini na nini. Sasa nikaamua siku moja leo nikamwambia tu huyo, mimi nataka kuwa Muislamu. Naye akaniambia, kwa sababu wewe uko na moyo mgumu, umekataa kuingia katika hii kanisa letu, basi fanya utakalo. Kama utaona ni bora basi ni sawa, kwa sababu mimi mwenyewe sikuwa na mtu wa tabia mbaya mbaya, japokuwa hizo mihadarati na nini na nini. Na mwishowe nikaamua siku moja kwenda kusilimu, na siku hiyo niliyoenda kusilimu, sija hapo pia niwapatie historia kidogo. Saa zile nilienda kusilimu ilikuwa ni maajabu ambayo hata sijui kama ingekuwa ni mtu mwingine hata hangesilimu. Nilipofika msikitini na ndugu yangu, rafiki yangu mmoja anaitwa Ramadhani, tuko Nairobi Dandora. Nilipofika kule msikitini, kumbe huyu ndugu yangu rafiki yangu tayari sijui walikuwa wamekosana na imamu wa ule msikiti kivingine. Sasa tulifika ni siku ya Juma na hutuba tayari imeanza. Msikiti haukuwa msikiti mkubwa, ilikuwa kiasi tu, na tena zama hizo wakati msikiti haikuwa inajaa sana. Tukiingia hivyo tukapata ule imamu yuko juu ya mimbar, tena kuna ile rungu ya imamu kama kawaida, anaendelea na hotuba yake. Kutuona hivi, huyo mtu nilishtuka ameruka kutoka juu ya mimbar na ugomvi na makelele, kukaribika msikiti mzima. Sasa ni makelele, hata hutuba haikuendelea. Watu wakaanza vita ndani pale. Sijasilimu saa hizo. Nikapata kijana mwingine mdogo na mshinda hata kwa umri. Mimi nilikuwa karibu 24 na yeye ni kama 15, 17 hivi. Alikuwa ni mtoto mjasiri. Akanichukua akaniambia, wewe, kwa sababu tulikuwa tumejuana pale mtaani. Akaniambia, wewe bwana, wewe kuja, wachana hawa watu waendelee na vita. Tukatoka nje kwa veranda. Kutoka pale kwa veranda akaniambia, hayo ni kibinadamu, usione kama ni dini. Wewe kusilimu ni hivi. Akanitolesha shahada hapo na hapo. Na akanipatia mafunzo kidogo kidogo tu. Wale bado wanaendelea pale na vita. Sasa baada ya vita kukatokea jamaa akaamua ile vita, akakalisha kikao chini, watu wakaswali tu, nafikiri waliswali dhuhur tu, kukuswaliwa juma, kwa sababu juma ilikuwa tayari imeharibika. Hapo ndio nikasilimu, nikaanza kuendelea na Uislamu wangu.
Naam, shukran sana Sheikh. Hebu tusikie Sheikh Abubakar anasemaje.
Naam, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Kwanza kabisa tunachukua fursa hii kumpa shukrani za dhati yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa neema mbalimbali aliyotupa, na neema kubwa ni neema ya Uislamu, na pia vile vile neema nyingine ya kutufikisha katika mji huu wa Siaya. Na huyu tuliyeketi naye pamoja naye ni imamu wa Masjid Jamia msikiti wa Siaya, ambao kwamba nimesikia ndio county, Siaya County, na tumepata habari nyingi ambazo kwamba shekhe wetu imamu wetu ameweza kutueleza katika njia nzuri kabisa. Kwa hivyo pengine sitakuwa na mengi ya kumuuliza shekhe, ndugu yangu imamu wetu. Je, umesema kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Kennedy Oluoch Kennedy.
Oluoch, Kennedy Oluoch. Naam, naam. Na baada ya kusilimu?
Sasa hivi naitwa Ibrahimu.
Ibrahim. Asante sana ndugu yetu Ibrahim. Kwa hivyo baada ya wewe kusilimu, ulisilimu katika mji wa Dandora, na baada ya kusilimu ulirejea huku Siaya au vipi?
Nilisilimu huko, nikawa sehemu hiyo hiyo nikaanza masomo ya kidini pole pole pole, kwa sababu kulikuwa na watu wengi, walimu wengi ambao walikuwa wanaweza kufundisha na dini. Sasa Haikuendelea sana, wazazi wakaleta shida kwa sababu ya Uislamu wangu. Sikuwa nimeoa. Kwanza kabisa wakaonelea sasa huyu kijana wetu anapotea, ili tusimwache apotee, wacha tumtafutie binti wa Kijaluo mwenzetu huku, tumlazimishe na kumuoa huyu.
Ndio. Aha.
Wakanitafutia huyo binti. Hata mimi alhamdulillah, kwa sababu ya kuwaheshimu wazazi nikakubaliana na binti, nikamuoa binti huyo. Haikuendelea, wakaona badala ya mimi kuachana na dini, tena huyu binti pia nikamuingiza katika dini.
Takbir. Allahu akbar.
Wakaona hii sasa haiwezekani, wakafanya mbinu sasa lazima nitoke kule Nairobi nirudi nyumbani huku mashambani, ili dini ifanye nini, ipotee.
Aha. Naam.
Sasa ni hao wenyewe, hata sikuwa nimepanga, nikashtukia asubuhi moja tu ndugu babangu tayari amefariki, lakini ndugu yake sasa ami wangu amefika asubuhi na maaskari, mimi nikatolewa huko mbio, wamenikatia tikiti moja kwa moja, tumekuja naye mpaka nyumbani. Na hivyo ndio vile nilirudi sasa nyumbani, sijarudi Nairobi mpaka sasa hivi.
Naam, ndugu yangu, kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, na leo tuko katika simulizi au bustani la waliosilimu, na tukiwa na imamu wetu wa mji wa Siaya, na habari tumesikia baada ya kusilimu kwake alipata matatizo kadha wa kadha na wazazi wake. Je, yule binti ambaye kwamba ulimuoa bado mliishi naye mpaka leo mnaishi naye?
Ndiyo mke wangu, tumezaa naye watoto wote Waislamu, naye pia bado Muislamu mpaka sasa hivi.
Ndio, wazazi walizungumzia vibaya pengine kuhusu Uislamu. Na yule binti je, aliweza kuwasikiza wazazi wako ama wazazi wa upande mbili?
Wazazi wa upande mbili wakwao hata hawakuweza kuzungumza, hawakuweza kuongea jambo lolote, kwa sababu ilikuwa wamepata tu mume wa kuoa binti wao, sasa ni yao kwao kule.
Naam.
Lakini mimi wazazi wangu shida ikawa mingi, lakini nimeyavumilia mpaka wakaja sasa wakanizoea, wakafurahishwa na dini yangu. Japo kuwa walikataa. Unajua, mamangu aliniambia jambo moja ambalo sitamsahau nayo, yeye pia alishaga, lakini akaniambia, wewe ndugu yangu, wewe pamoja na mke wako huyo,
Sasa huyu ni mama yako eh?
huyo ni mamangu mzazi, ananiambia wewe na huyo mke wako mmekuwa Waislamu, lakini mimi nawaombeni jambo moja, hiyo dini yenu mkae, lakini mimi sitaingia na sitaki kuingia mimi mwenyewe binafsi, na hata kama nitasahau tu, mimi nimesahau, mkaniona ninakuja, mnifukuze, kwa sababu sitavumilia kukaa hapo.
Subhanallah.
Naam, akafa katika hali kama hiyo.
Asante. Basi tuendelee na simulizi yetu ama simulizi au bustani ya waliosilimu. Leo ni raha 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 kabisa. Leo tukiwa na mmoja katika viongozi wa dini katika mji huu wa Siaya ambaye kwamba ndio imamu wetu wa msikiti huu, na alhamdulillah leo tuko naye katika simulizi. Basi ningependa, kwa maana yuko katika madaris, wanafunzi wanamsubiri madarasa inshallah. Kwa hivyo usia wako kwa ndugu zetu wa kutoka Luo Nyanza ambao kwamba wanakutizama pengine watakuwa wanakutizama kupitia YouTube yetu, na hali ya kuwa bado hao hawajakubali kalima la ilaha illa Allah. Kwa maana kalima la ilaha illa Allah ni kalima yenye kukanusha na kukubali. La ilaha illa Allah, hapana Mungu ama hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Je, usia wako utahusia nini? Nitaomba pengine uzungumze kwa lugha ya Kiswahili kisha wahusie kwa lugha yako ya nyumbani, lugha ya mama.
Usia wangu kwa wale ambao labda wananisikiza ama wananitazama kivyovyote vile, kama hawajasilimu, ndugu zanguni, dini ya Kikristo tunaisoma ama tunaifuata, lakini inapendekeza tu maisha ya dunia. Ijapokuwa nikipitia zaidi Ukristo ama Ukatoliki ambao ninaifuatilia, ambao nilikuwa nikifuatilia hapo awali, Ukatoliki, mafunzo yake mingi Yanaambatana na mafunzo ya dini ya Kiislamu. Pale mwanzo, unajua hata wakati unapoanza kusoma hiyo dini ya Kikristo, kwanza wanakuuliza muumbaji wako ni nani? Utasema muumbaji wangu ni Mwenyezi Mungu. Alikuumba kwa sababu gani? Aliniumba ili nimwabudu. Mambo kama hayo. Je, tunaweza kumwona Mwenyezi Mungu? Wanakwambia la, hatuwezi tukamwona Mwenyezi Mungu, lakini inakuja mpaka sasa inafikia tena huyo Mungu tunamuona. Sasa unaona hapa inaleta takhlifu katika maisha, katika akili yako wewe mwenyewe haitaingiana. Kwa hivyo dini ambayo ukifuata utapata unafuata ukweli ni dini ya Kiislamu, kwa sababu haina masumbulizi katika maisha yako, na dini pia haitakubadilisha ukawa wewe ni kabila lingine ambalo sio kabila lako. Ni kabila tu, ile kabila moja tu. Kama ulizaliwa Jaluo kama mimi, utabakia wewe ni Jaluo tu, lakini sasa ni kumjua Mwenyezi Mungu kwa sana. Na tena hii dini ni tu hali ya maisha, vile wanadamu wanafaa kuishi maisha yao, tena muwe ni kitu kimoja nyinyi wanadamu wote, bila ya kwamba ati huyu ni kabila fulani ama huyu ni kabila fulani anafanya hii tofauti na hii kabila lingine. Na kwa Wajaluo nikiwazungumzia kwa Kijaluo, dini mar Islam ok oyiero ni in kabila mane. Ina pod ina Jaluo cha. Ok inyal loko kabila mari, to bende ok ochuno ni nyaka isome kod dhok moro mopogre kod dholuo, nikech en mana ni mondo ing'e ni ang'ono monego bed ni itimo. Kinindo, inindo nadi, ichiemo nadi, gimoro amora to duto watimo gi mana e nying Ruoth Nyasaye, mopogre kod nying gimopogre kod Ruoth Nyasaye chandego. Ok walam kata Muhammad kata Yesu kata ang'o, lakini walamo Ruoth Nyasaye achiel kende. Njore ma uwinjo ni jomoko jonjore, mano tabia mag jomoko, mana kaka inyalo winje kata e dini mar Kikristo. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tayari siku ya leo tumeweza kutamatisha simulizi letu la siku ya leo. Tumekuwa na shekhe wetu na baadhi ya waliosilimu katika mji huu wa Siaya, na tumepata historia ambayo kwamba imetuelekeza na kupata mambo mengi ambayo kwamba yatakuwa ni faida.